Of course ndio, ingawa sio bado. Unajua matarajio ni kweli, matarajio ni makubwa sana ya wanayanga, namna ambavyo Aziz Ki alisajiliwa na alipotoka, especially kule ASEC, utakumbuka performance yake mechi dhidi ya Simba katika mechi zile alizocheza za CAF, ni miongoni mwa vitu ambavyo matarajio ya wanayanga yalikuwa ni makubwa sana kwa Aziz Ki. Sasa lakini kitu ambacho unaweza kumtofautisha na Clatous Chota Chama ni kwamba bado yeye ndio anaanza, wakati Clatous Chota Chama yeye alishafika kule juu, yani alishathibitika kuwa na ubora huo, alishatengeneza ile dependency syndrome. Yani kuna wakati Simba ilikuwa inacheza yeye ndio anategemewa kwenye eneo la umiliki wa mpira, anategemewa kwenye eneo la kupiga pasi, lakini alivyoondoka, alivyorejea msimu uliopita Chama hakuonekana yupo katika kiwango kile, lakini sasa hivi ameonekana kuanza kurejea yule ambaye alikuwa Chama wakati ule kabla hajaondoka. Kwa hiyo hata Aziz Ki naona ni bado sana, kwa sababu hata mechi zenyewe zile za ushindani, kwa sababu kwa matarajio yaliyopo ni kwenye mechi kubwa, na mpaka sasa of course miongoni ndio wamecheza mechi hizi, bado huwezi kusema kwamba ni mechi hizi ambazo wamecheza sasa hivi mpaka sasa hivi raundi ya tatu hii, lakini na mechi za awali za ambayo waliocheza dhidi ya timu ya kutoka Sudani bado ni mechi za hatua ya awali. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda ndio anatakiwa aendelee kuthibitisha kwamba kile walichokuwa wanakitarajia wanayanga ataendelea kudeliver. Kwa hiyo hata kwa goli ambalo alifunga jana, of course mtu anaweza akaona kama ni goli rahisi tu, lakini sio kazi rahisi, kwa sababu unajua ule mpira amecurve, lakini curving yake kipaji alichojaliwa ni kuwa na nguvu kutoka short distance, kwa sababu mtu unaweza ukapiga mpira nikapiga, unaona kapiga, mbona kapiga kidogo tu, lakini kasi ya mpira ilikuwa ni kubwa na alikuwa amecurve, goalkeeper alikuwa hajatarajia, anakwenda anakuta mpira tayari umeshaingia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo anaonyesha kwamba anavyo ambavyo anaweza sasa kuendelea kuvitoa na wanayanga wakapata kile ambacho anachotarajia. Lakini kwa uwezo hapana shaka alishathibitika kuwa na uwezo huo, kwa maana ukiangalia zile skills zinazo, dribbling level yake, passing, uwezo aliokuwa nao, lakini bado hajafaniki, bado na muda wa kuendelea kutengeneza utegemezi.
Bado ana muda wa kuendelea kutengeneza utegemezi. Tuwaweke kwenye mzani wa pamoja kwa maana ya Triple C, Mwamba wa Lusaka, Chama na Aziz Ki. Ubora wa Chama uko wapi? Ubora wa Aziz Ki upo wapi? Na madhaifu ya Chama yako wapi?
Kila mtu ana faida, kwa sababu kwanza wanacheza maeneo tofauti.
Na
Yaani ndio wote eneo la ushambuliaji, wawe ni second striker, wawe attacking, wawe wanatoka upande wa pembeni, upande. Clatous Chota Chama ni slow but sure. Ni yuko taratibu, composure yake, utaratibu wake aliokuwa nao. Goli la juzi anakwenda kumsetia anamsetia John Raphael Bocco, utulivu aliokuwa nao ni kiwango cha juu, kwa sababu huwa anakuwa na composure 100%, anakuwa anatulia, unaona kama anapiga kakamua, then anapiga V pass, John Raphael Bocco anakwenda kumalizia. Kwa hiyo ni mtulivu, ni yuko slow, lakini ukimwangalia Aziz Ki yeye ana speed, acceleration speed, anaweza, ndio maana anaweza akapita katikati ya walinzi wawili katikati kwa speed ambayo yani acceleration speed, kama ambalo goli kwa mfano watu waga hawaelewi yani maana ya huyu anakimbia sana, issue ni acceleration speed. Kwa mfano goli alofunga Fiston Kalala Mayele, unasema hawa walinzi wa Mtibwa, yani ilikuwaje ile goli alomkimbia ule, lakini ni kwamba akisha accelerate, yani ameshachanganya, yani kama gari ameshafika gia namba 4, wewe ndio unaanza kuweka gia namba 1, namba 2. Kwa hiyo it's obvious baraka wewe ufike namba 4, yeye kashakuwa mbele yako. Kwa hiyo ni miongoni mwa manufaa ambayo huwa wananufaika nayo. Kwa hiyo kwa mtu kama Aziz Ki, yeye ana speed kweli kweli na anajua sana ile dribbling, kwa sababu kuna dribbling, kuna running with the ball. Sasa dribbling ni ile ambapo unakimbia na mpira kwa kasi, lakini ule mpira unaumiliki wewe. Ni miongoni mwa vitu ambavyo ameshaonesha kuwa navyo, ambavyo katika mechi kadhaa ambazo amecheza unaona kwamba ana kitu cha ziada, na hata zile risk taking decision ambazo huwa anachukua za kupiga pasi mpenyezo au kuamua kupita sehemu ambazo huwa ni ngumu kupita kwa mtu wa kawaida, ni vitu ambavyo ameonekana kuwa na faida. Kwa hiyo kila mtu ana faida yake, kwa maana Clatous Chota Chama yeye yuko slow but sure, lakini Aziz Ki yeye ana spidi, lakini na usahihi wake ni wa kiwango ambacho tayari kimeonekana kuthibitika kuwa ni kiwango cha juu.